Hello, hello, hello. Upo na mimi tena mtangazaji wako pendwa wa kipindi cha NiaMedia, Nana Ben. Na siku hii ya leo tumetembelea hapa Kinondoni kwa mshonaji maarufu sana. Atakwenda kujitambulisha yeye ni nani na atakwenda kutugaia majibu yetu ya maswali yetu tutakayomuuliza. Karibu sana.
Habari zenu, habari yako dada.
Salama.
Kwa majina naitwa Judy Sosea, ni mshonaji katika eneo hili la Kinondoni.
Okay, kama ulivyosikia yeye ni mshonaji maarufu sana. Ukiwa na nguo zako nini nini unakuja tu hapa. Ipo karibu na kitambaa cheupe baa hapo. Ukiulizia tu bwana nataka nikashone nini fresh unaletwa. Sasa dada Judy, leo tunakwenda kuzungumzia kitu kimoja tu. Mada leo inasema kwamba je, ni sahihi mpenzi wako, je, ni sahihi mwanaume kumweleza mpenzi wake kuhusu kipato chake? Sio mke wake, mpenzi ni ile girlfriend na boyfriend nini hivyo. Kwanza una boyfriend?
Yeah, boyfriend ninaye.
Anafanya kazi au naye anasoma?
Hapana, anafanya kazi.
Okay, vipi? Yeye anakwambia kuhusu kipato chake anachokipata?
Kwanza kabisa hapana, niambii kipato chake anachokipata. Hajai niambia.
Unampigaga vibombi kubwa nini ndio maana akwambia?
Hapana, simpigi vibomu vikubwa kwa sababu mimi mwenyewe pia na kazi yangu, kwa hiyo kila mtu anatumia pesa zake, hamna shida.
Okay, wewe kama Judy unaona je ni sahihi mwanaume kumweleza mpenzi wake kuhusu kipato chake anachokipata? Wewe kama unaonaje hilo swala?
Kwa upande wangu naona sio sahihi. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine wa pili ni sahihi. Lakini mimi kwa upande wangu nasema sio sahihi kwa sababu gani? Ukija kuangalia tuseme mimi hapa nina kazi yangu, si ndio?
Ndio.
Najua kabisa mimi hapa sio kwamba eti napata hela mwisho wa mwezi au napata sijui hela mwisho wa wiki. Mimi napata hela kutokana na kazi nayoletewa. Naweza nikaletewa hapa nguo nishone, nikashona hapo hapo nikamaliza nikapata pesa yangu, si ndio? Lakini ukija kwa upande wake, yeye anapokea pesa mpaka mwisho wa mwezi. Mimi sijui anapokea kiasi gani. Mimi hapa kwa mfano naweza nikamwambia tu hivi, baby, hii wiki nzima sijapata nini kazi. Kwa hiyo kila kitu nakuwa najua tu hapa mwisho wa mwezi ukifika hapa nimejua mshahara wake ni kiasi fulani. Baby, nataka kwa mfano 150,000. Baby, nataka hivi. Tayari mshahara wake naujua. Unadhani mshahara wake mimi nikiwa naujua, nikimwomba 150,000 akanitumia 50,000 nitamuelewa?
Utamuelewa.
Sitomuelewa kwa sababu najua tayari huyu kuna mtu mwingine anafanyeje? Anampa. Lakini mimi nikiwa kama sijui mshahara wake, hata kama nikimwambia baby na shida na 150,000, ananiambia kwa 150,000 siwezi kupata, labda nikupe 50,000. Nitasema hata hiyo sawa, nitajua kweli hana, ila kila alicho nacho ndicho alichonipa mimi. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo naona sio sahihi kwa mwanaume kumwambia mpenzi wake kipato anachopata.
Okay, wakati unajirudisha na Pepsi hapo, dada Judy anakwambia hivi sio sahihi mwanaume kumweleza girlfriend wake kipato anachokipata kwa sababu girlfriend wake ataanza kulilia shida, yani atakuwa na baby na shida na laki na nusu, usipomtumia tu ugomvi, baby wewe haiwezekani mimi hujanitumia. Inawezekana unamtumia mchepuko, unaona? Kutokana na Judy alivyosema, hiyo ni sababu yake ya kwanza. Twende tukamsikilize sababu yake ya pili. Je, ni kwa nini sio sahihi mwanaume kumwambia girlfriend wake kuhusu kipato chake? Karibu.
Na kitu kingine pia, mwanaume kutokumwambia mwanamke kipato chake, anaangalia. Mwanaume akishakwambia kipato chake, anaweza akakwambia ndio, ili kusudi akujue ukoje. Anakuwa anaona, aha, huyu anifai huyu. Huyu kwa hiyo amenipenda mimi kwa sababu ya pesa zangu, sio kanipenda mimi kwa ajili ya mapenzi. Hiyo ni sababu ambayo wanaume wengi kwanza waga wanaogopa kuambia wapenzi zao. Na pia naona sio sahihi. Kwa sababu yani mwanaume anakuwa anatumia muda mwingi sana, anajua yani hapa mwisho wa mwezi nikipata pesa yangu lazima nigawane na mtu fulani. Umeona? Yani kuliko yeye kufanya kufikiria malengo mbele anatakiwa afanye vitu gani. Yani unaona jinsi gani inavyokuwa ngumu katika upande huo. Kwa hiyo na pia kitu kingine, kwanza kama mdada kinakushushia thamani yako. Yaani wewe unaonekana kwamba, lakini asipokuambia utajua jinsi gani ya kufight kupata kile kitu. Lakini ukijua kwamba kuna mtu fulani, yani tunakuwa wategemezi sana. Niseme kama hivyo, yani nitumie lugha hiyo, tunakuwa tunategemea sana. Kwa hiyo unajua, hata hivyo hamna shida, mwisho wa mwezi bwana bibi wangu yupo, nitapata kiasi fulani. Mwisho wa mwezi nitapata. Lakini ukijua kabisa hapa bibi wangu mimi sijui kwanza mshahara wake ni shilingi ngapi. Mimi najua ndo anafanya kazi, lakini sijui anapokea shilingi ngapi. Kwa hiyo ni yeye kukupa au kutokukupa. Kwa hiyo unakuwa unasema ngoja nitafute hapa naweza nikakosa. Lakini ukijua kutafuta kwanza mwenyewe ni vigumu, utakuwa tu unasubiria na hela yangu mwisho wa mwezi, kama vile mtu unapokea mshahara, kumbe mwenzako kule ndo anahangaika ili kusudi akutumie wewe. Na pia yani inapunguza upendo, na pia hivyo inapunguza upendo kabisa. Yani upendo unapungua kwa sababu atajua huyu anipendi, huyu anapenda hela zangu tu. Kila mwezi unataka utumiwe hela.
Okay, before hujaanza kufanya hii kazi yako najua ulikuwa unasoma, si ndio? Kwa hiyo hata kipindi ulivyokuwa unasoma ulikuwa huhitaji boyfriend wako akwambie anapata kipato gani?
Yaani usema kweli nilikuwa natamani kitu kama hicho, lakini katika mahusiano yangu yote sijawahi kupata mvulana kaniambia kwamba anapokea kiasi gani, sijaipata. Yaani kwa hiyo ndio hivyo nilikuwa wazazi hivyo, yeye kumuomba mara moja moja. Kwa hiyo saa nyingine unavunga kama umekosea kutuma message, unamtumia, unaandika mama sijui hela nini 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 hiki na hiki na hiki na hiki sina. Sasa unavunga umekosea, kisha iona pale anakwambia wewe vipi? Unamwambia samahani, nilikuwa namtumia mama, bahati mbaya imekuja kwako. Anakwambia haya basi nitakusaidia hapo kidogo. Kwa hiyo yeye atajua kwamba uko unamtumia mama yako, kumbe uko unamtumia yeye ila kupitia nani? Kupitia mama yako. Ndio hivyo nilivyokuwa nafanya, lakini kujua mshahara wao sijawahi jua mpaka leo, mpaka hapa nilipofikia. Yaani sijawahi kupata boy ambaye ninajua mshahara wake anapokea.
Okay, dada Judy hapa mshonaji maarufu sana wa Kinondoni anakwambia yeye hajawahi kupata mwanaume ambaye anamueleza kuhusu kipato chake. Kwa upande wangu mimi naona mwanaume kumweleza girlfriend wake kuhusu kipato chake sometimes naona kama ni sahihi, kwa sababu pale unapopiga kibomu unajua okay, huyu mwanaume wangu anapata shilingi milioni 1 kwa mwezi. Unapoenda kumpiga kibomu unajua okay, ngoja nimwombe 500,000 atanipa, unaona? Lakini tena ukija kumwomba 500,000 asipokupa utajua huyu hapa ana cheat. Lakini ukiwa hujui unaweza ukamwomba 500,000 kumbe anapata 200,000 mshahara wake. Huoni kama utakuwa unamuonea? Yangu ni hayo. Leo tupo na Pepsi pembeni hapa tunajiburudisha, Pepsi za baridi kabisa. Asante sana, tulikuwa na mimi mtangazaji wako Nana Ben. Usisahau kusubscribe na kulike katika channel yetu pendwa ya NiaMedia. Pia usisahau kunifuatilia katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, Instagram na TikTok. Karibu sana.